Leo nataka nikwambie hivi kwamba hakuna siku utayakwepa maumivu, lakini una uwezo wa kukimbia maisha yenye maumivu. Nataka nikwambie kwamba wewe una uwezo wa kuchagua aidha kuishi kwenye maumivu au kuyakwepa maumivu. Lakini pia una uwezo muda mwingine wa kupambana yale maumivu yaondoke, au una uwezo wa kuvumilia kuzidi kuumia. Nataka nikwambie kwamba una nguvu ya kutengeneza maisha yoyote unayoyahitaji, maisha ya thamani, maisha yenye kibali, maisha yenye nguvu na kutoumia kwa namna yoyote. Najua kwamba maumivu ni sehemu ya maisha, lakini kuishi kwenye maumivu ni tiketi ambayo itakufanya usifanikiwe na usiwe mwenye furaha hapa duniani. Ni kweli umepitia maumivu, lakini yale maumivu yasiwe ni hakimu wa kuhukumu maisha yako. Ni kweli umempenda mtu ambaye amekuumiza maisha, lakini kuendelea kuwa naye ndo hakimu atakayehukumu maisha yako. Nataka nikwambie kwamba ni sawa ulifanya maamuzi yasiyo sahihi, lakini maamuzi yasiyo sahihi yasiendelee kushika maisha yako na kukufanya uzidi kuteseka eti kwa sababu jana ulifanya maamuzi yasiyo sahihi. Maamuzi yasiyo sahihi uliyoyafanya jana, leo ukishagundua kosa, usikubali kuzidi kushikilia lile kosa. Una uwezo wa kulitatua na kusonga mbele. Nikiwa na maana gani? Kitu chochote kisichofaa, mtu yeyote asiyefaa, mtu yeyote asiyetambua thamani yako, hata kama ulikosea, utakuwa na makosa pale ukiendelea kumruhusu kutesa, kuendesha na kuumiza maisha yako. Ila ukishajitambua, maisha huwa yanabadilika. Una uwezo wa kuinuka ukaanza upya kwenye maisha. Lazima muda mwingine tukubali kwamba inapofikia hatua tukawa tumekosea kwenye kufanya maamuzi, tusishindwe kuanza upya ili tuweze kuyakwepa maumivu badala ya kuzidi kuvumilia na kuishi kwenye maumivu. Lakini kitu cha pili ambacho lazima tuelewe kwamba siku zote ufumbuzi namba moja kuwahi kutokea hapa duniani ni ufumbuzi kwamba mwanadamu ana uwezo wa kubadilisha hatima yake. Na njia pekee ya kubadilisha hatima yako ni kubadilisha mtazamo wako. Una mtazamo gani juu ya maisha yako, juu ya mahusiano yako, juu ya ndoto zako, juu ya mafanikio yako? Ukiwa na mtazamo chanya kwamba mimi sitoteseka tena, sitoumizwa tena, nitapendwa, nitathaminika, nitakuwa na kibali, sitokuwa kwenye mahusiano ambayo yananitesa, yananiumiza, yananikosesha amani na kunifanya nizidi kuteseka. Kwa hiyo leo ukianza kubadilisha mtazamo wako, hata yule mpenzi wako kamwe hatokutesa. Leo ukianza kubadilisha mtazamo wako na kutoishi maisha kwamba bila mpenzi wako wewe huwezi ukaishi, bila mpenzi wako wewe huwezi ukaenjoy maisha, bila mpenzi wako huwezi ukawa na furaha. Nataka leo ubadilishe mtazamo kwamba una uwezo wa kuishi kwa furaha, una uwezo wa kuishi kwa amani, una uwezo wa kupendwa tena, una uwezo wa kupenda tena, una uwezo wa kupata mtu sahihi kuliko yule ambaye anakuchelewesha, anakuumiza, amekutesa na bado umemng'ang'ania kwamba oh, ni one and only. Ni one and only sawa kwenye maisha yako, lakini je, yeye yuko upande wako? Je, anatambua thamani yako? Je, yuko tayari kuendana na wewe kitu unachokihitaji? Muda mwingine usipambane kushikilia kitu ambacho hakieleweki kwenye maisha. Pambana kuwa na uhakika wa maisha yako, na ili uwe na uhakika, tengeneza furaha yako, tengeneza maisha yako, tengeneza mipaka yako, tengeneza hatima ya maisha yako, kwamba ikifikia kipindi fulani nina mtu haeleweki, anabwagwa chini, wala usiogope kwamba oh, nazeeka, sijui nakuwa, sijui nachoka, sijui nafanyaje. Hapana, bado una nafasi ya kutengeneza maisha ya furaha. Lakini kitu cha tatu, lazima tuelewe kwamba siku zote ukiwa na mtazamo usiofungamana na usiokufunga kwa jambo lolote, ina maana utaweza kuchambua maisha yako, kubadilisha maisha yako, na pia kualau au kuruhusu vitu vya thamani, mawazo ya thamani, mipango ya thamani ije kwenye maisha yako. Una uwezo wa kuboresha hali yako. Hali yako ya sasa haieleweki. Sasa una uwezo wa kuiboresha.
Mahusiano yako ya sasa hayaeleweki, una uwezo wa kuyaboresha. Hali unayoipitia kwa sasa haieleweki, una uwezo wa kutengeneza tumaini lako la kesho liwe bora kwa kuchukua hatua leo. Sasa ukizidi kushikilia kitu chochote kinachokutesa, hakuna mabadiliko yoyote utakayoyafanya. Utazidi kuumia vile vile, utazidi kuteseka vile vile, na yule muhusika hataweza kubadilika kwa sababu hujabadili mtazamo wako, kwa sababu hujabadilisha maono yako, kwa sababu hujajua ni nini unakihitaji. Unataka furaha, pambana mpaka hiyo furaha uipate. Usisubiri watu wakupe furaha, mpenzi akupe furaha. Wao wamelenga muda mwingine kuumiza maisha yao na kupata faida kwako. Usikubali kuwa ni chanzo cha kuwatengenezea faida wengine huku wewe ukipata hasara kwenye maisha yako. Naitwa Kocha Johaness John. Nawapenda sana. See you on the next lesson.